Hapa niko na dalili 8. Hizi dalili ukiwa nazo basi fahamu kuna mtu anakuloga au amefungia kabisa maisha yako usifanikiwe. Wagalatia ile sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Hapo tunaaminishwa kwamba kumbe uchawi upo na mtu anaweza kalogwa. Sasa kuna kila sababu ya sisi kujifunza ili tuweze kujua kwamba kulogwa kukoje na mtu akilogwa ana dalili zipi. Dalili ya kwanza, unakuwa na usingizi usiokuwa wa kawaida. Mithali 24:33 anasema bado kulala kidogo, bado kukunja mikono kidogo, bado kusinzia kidogo. Kwa utaona hapa Mithali anatuambia kwa habari ya usingizi. Sasa wachawi wanakatabia kamoja, wanakulogezea kwenye usingizi. Unaweza kuwa na mazungumzo mazuri, una project nzuri ya kufanya, ila ukienda kuigusa tu unalala. Na hii evidence ipo kwenye neno la Mungu. Unajua, ukitaka kusoma Biblia, kinachotumwa na nguvu za giza ni usingizi, ili usifanikiwe kwenye neno la Mungu. Na hapa kwenye usingizi wanakuwekea usingizi ambao huwezi kuamka asubuhi kwenda kazini, huwezi kuamka asubuhi kwenda ofisini, lakini unaweza kujikuta pia uko kazini muda mwingi zaidi unasinzia, unalala. Anza kuelewa kabisa hiyo sio hali ya kawaida. Ni dalili mojawapo ya mtu aliyefungwa na kulogwa ili asifanikiwe. Namba 2, wasifu wako unakuwa tofauti na maisha unayoishi. Wewe una vyeti, umesoma, lakini vile vyeti havikusaidii jambo lolote. Ni kweli kabisa wewe ni mpambanaji, uko vizuri, hata watu wanakusifia wanasema una akili, lakini mbona hizo akili hazileti mafanikio? Umri wako jinsi ulivyo, una miaka mingi, lakini matokeo uliyoyafanya hayaendani kabisa na umri wako. Sasa hiyo inakuwa ni changamoto, na hiyo inakuwa ni sababisho la wewe mwenyewe kuendelea kuwa duni kwenye kufanikiwa. Hivyo ukiona una wasifu mzuri, vyeti unavyo kabisa, umesoma, una kipawa, una kipaji, mwingine anajua kuimba lakini hafanikiwi, mwingine anacheza mpira hafanikiwi. Anza kuelewa kwamba kwenye ulimwengu wa roho unasemeshwa na hii dalili kwamba usifanikiwe, kuna watu wamekuloga. Dalili ya tatu ya kwamba umelogwa, unakuwa unaota ndoto za kukimbizwa mara kwa mara. Unajua kukimbizwa ni tendo la kiimani. Ndio maana ukisoma Biblia utamwona mtu anaitwa Elia. Elia alikuwa akikimbizwa na Yezebeli kila leo. Yezebeli alikuwa ni mkuu wa wachawi. Kila muda alikuwa anamuinda Elia, anamkimbiza. Elia anakimbia ajinusuru. Sasa na unaweza kuwa unaota ndoto unakimbizwa na watu, kikundi cha watu. Ndoto za kukimbizwa, unakimbizwa na ng'ombe, unakimbizwa na wanyama, unakimbizwa na nyoka. Zile ndoto za kukimbizwa kimbizwa huwa zinakuonyesha kwamba ni ishara kabisa maisha yako yamelogwa na kuna mahali watu wameyafungia usifanikiwe. Dalili ya nne, kuota uko eneo la zamani. Kwa mfano kijijini kwenu, mahali uliwahi kusoma shule ya msingi, sekondari, ila unakuwa unaota mara kwa mara uko pale. Hiyo ni dalili kwamba maisha yako yamefungwa kwenye lile eneo ili usiweze kufika mahali Mungu ameweka hatima yako. Na nimeelezea vizuri sana hii ndoto ya kuota kijijini au mahali ambapo uliwahi kuishi zamani. Na ukiangalia tu hapo unaweza ukaisearch ukajifunza vizuri, maana nimewekea maandiko mazuri mengi ambayo yatakupa maarifa zaidi. Dalili ya tano, ukipata fedha tu matatizo ndio yanaanza. Kuna watu wakiwa wana shida, hawana pesa, hauwezi ukasikia anaumwa, hauwezi ukaona kuna matatizo, sio ukapigiwa simu ya shida yoyote ile, ila siku akishika pesa tu, yani pesa tu ameishika, mara mama anaumwa, mara mtoto kavunjika mgongo, mara mtoto kavunjika pua, mara unaambiwa kuna deni fulani unatakiwa urejeshe. Kwa inakuwa ni hivyo, ili mradi tu ile roho iliyokulogeza, ili mradi tu ile roho aliyoilogezea kwako izuie kufanikiwa kwako. Dalili ya sita, ukipanga mipango haikamiliki. Dalili ya sita, unakuwa ukipanga mipango haikamiliki. Ni kweli una proposal nzuri, una mikakati mizuri. Hata hivi ninavyoongea na wewe, unajua kabisa umesema mwaka 2026 nitafanya hili na lile na lile, lakini hakuna kinachotimia.
Anza kuelewa hiyo ni dalili ya kwamba maisha yako yamefungwa na kuna watu wameyaroga maisha yako. Dalili ya nane na ya mwisho, unakuwa unaota uko makaburini. Kwa nini unaota uko makaburini? Wachawi huwa wanachukua udongo wa makaburini, huwa wananuiza makaburini, wakitaka mtu maisha yake, mipango yake ife, asifanikiwe, huwa wanahuisha na kulinganisha na vitu vilivyokufa. Kwa hiyo ukiwa unaota sana huko makaburini, maana yake mambo yako yamelogezewa usifanikiwe, yao yanakufa, mipango inakufa, kila kusudi ambalo umeliweka mbele yako linakufa. Kwa msaada wa maombi na maombezi, unaweza ukachukua namba hiyo ya simu, lakini kwa ambao unahitaji kujifunza zaidi, pia kuna linki ya channel yetu ya WhatsApp ambayo iko hapa chini kwenye bio yangu. Unaweza ukafungua ukasubscribe hapo, au unaweza ukatumia RQ code ambayo mwisho wa video hii utaiona, utaiscan na utaingia moja kwa moja kwenye madhabahu ya maombi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.